Chochote na uhuru wa kumpelekea, kumwambia kama kinapendeza, lakini tu kikubwa nisivuke nje ya maadili. Hiyo ndio kuwapendeza.
Lakini pia Hamisa pia jana ulikuwa naye pia tumekuona.
Hata Hamisa nitampelekea. Sasa Hamisa tunamuona kaumbika kabisa yule. Mtoto nalinali. Kwa hiyo Hamisa cha kumpelekea hapa nitampelekea sidiria. Esma nitampelekea sidiria. Kuna vyupi hapa vya kina dada pia. Kwa hiyo nitawapelekea vyupi.
Sema nguo za ndani.
Japo nguo vya ndani, nguo za ndani. Japo wasanii wengi hawapendi kuvaa nguo za ndani, lakini kwa mara ya kwanza kwa hii haya material nguo za ndani watavaa.
Juma, nani amekwambia wasanii wapende kuvaa nguo za ndani?
Wengi wanakwambia joto. Wengi sana.
Wewe unaongea naye?
Wengi. Mimi naongea sio yeye, sio Hamisa, yani wasanii wengi wa kike hawavai nguo za ndani. Hawapendi, lakini kwa kupitia J5 basi sasa hivi watavaa.
Wewe umeajua kwa njia wavagi nguo za ndani?
No, sasa story ambayo mimi nakaa nao masaa 24. Share. Yaani mimi simu yangu imejaa namba zao. Nakaa napiga nao story, tunakutana nyewe kwenye mishikaki Masaki kule usiku. Kwa hiyo story zao nazisikia. Kwa hiyo jambo la kawaida.
Okay. Sema sasa hivi kama wasanii hawana imani na wewe, maana kuna namna unachomoa betri Juma, unakaa nao, haya hayo ambayo unazungumza nao unayapeka tena kwenye peji yako.
Uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimepewa kipawa, kanijalia kipawa cha watu kunizoea. Tuseme hivyo. Napiga nao story wakijua mimi, wale wananichukulia mimi Juma nipo kazini. Ni kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana ukute hata mtu napoandika habari yake, hata kama nimeikuta wanasimuliana. Na wakiniona sio kwamba wanaacha, wanasimuliana. Kwa hiyo hata nikiandika Instagram ni vitu vya kawaida, wanajua Juma ni mmoja apata kazi yake, wananisupport. Wananisupport kwa njia gani? Ninyi niende kwa niwaombe hela, watanichoka. Kwa hiyo wanajua Juma ndo kazi yake, basi alhamdulillah, ila tu ndo nisivuke mipaka hivi, vitu kama hivyo havitakiwi.
Sawa Juma, kipindi cha nyuma nakumbuka KAJALA aligombana na Hamisa, lakini pia jana tumemuona kama wako wameanza ule urafiki wa kipindi cha nyuma ambao walikuwa nao, na waligombana kwa sababu ya Paula, baada ya Paula kupelekwa kwa Rayvanny, kama una kumbukumbu nzuri. Lakini tumeona pia urafiki umekuja. Ni Paula ndo amejaribu kuwakutanisha tena ama kuna kitu gani ambacho kimewaconnect tena?
No. Sio Paula, ila hakunaga gomvi isiyokuwa na mwisho katika hii dunia. Ukiona mtu anagombana na mtu mpaka dakika ya mwisho mtu pumzi inavyokata, huyo ana matatizo kichwani mwake. Yaani ifike kipindi watu sasa hivi tunadondoka sana. Umeona eh? Yaani imekuwa tuna uhai mfupi sana. Kwa hiyo ifike kipindi haya mambo ya dunia tuyachukue ni duniani tu, tusameheane, tuzikane, tufurahi panapostahili kufurahi, kwa sababu hata dini zetu pia zinasema hivyo, hatutakiwi kugombana. So wameona wenyewe wapi waliteleza, wakaamua wenyewe, kwa sababu wasanii wanaanza kuchatigi wa Snapchat. Wamechati Snapchat, Hamisa alimfuata KAJALA akamwalika shughuli na KAJALA akaupokea mwaliko, kwa sababu Hamisa na Nandy pia walikuwa waongei. Kisa ile ugomvi wa Billnass kusema mtoto sio Billnass kitu gani, umeona? Wakawa wamechukizwa, Billnass kachukia, Hamisa pia akawa amechukia, kwa nini mumsingizie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa waongei. Lakini mwisho wa siku tumemuona Nandy kwenye shughuli, Paula kaenda kwenye shughuli. Kwa hiyo ina maana wameona haina haja tena. Sasa hivi wamekaa, wakae, wapambane, wapeane madili, watafute pesa basi.
Okay, hapo inamaanisha kwamba sasa hivi hata pia KAJALA na HARMONIZE kuna namna walikuwa wanazungumza kabla hapo, kwa sababu jana tumeona unakutanisha wewe pale. Ni kama wewe Juma ulikuwa unamforce HARMONIZE na kabla hapo Juma wewe HARMONIZE ulikuwa unamchukia, ujue ulikuwa unamzungumza vibaya na nini, lakini umeonekana kumvuta kumkutanisha na KAJALA pale. Ni kwamba ni watu ambao walikuwa wanaongea muda mrefu ama ilikuwa ni vipi?
HARMONIZE na KAJALA walikuwa hawazungumzi kabisa. Yaani nikuambia kabisa, hao watu wengine walikuwa mkiwahoji wanaweka tu ushabiki, lakini walikuwa hawazungumzi chui na paka. Yaani chui na paka pita huko mara kibao tushakutana na HARMONIZE sehemu tofauti tofauti. KAJALA huwa hashuki kwenye gari. Hataki mpaka anapoondoka HARMONIZE. Umeelewa? Sasa nikaona kama haya maisha ya hivi mpaka lini? Mimi mwenyewe HARMONIZE mimi sipendi kwa sababu ya mambo yake, masifa sifa yake, vile the way anavyokuwa anamtreat mwanamke vibaya, kwa sababu kiukweli walimmind kweli, kwa sababu sasa hivi nina kazi, Paula ndo ampendi HARMONIZE hata kumuona. Yaani hata kumsikia, kwa sababu kama jana nimemuuliza Paula, tunaishi mara moja. Hakuna kitu ambacho hakisameheki. Kunjua nafsi yako. Sio lazima hao wawe wapenzi. Mimi mwenyewe sitaki wawe wapenzi kwa sababu najua HARMONIZE ni mtu ambaye micholesho kwa wanawake. Kwa hiyo yeye abaki na maisha yake na KAJALA abaki, wakionana wasalimiane. Kwa nini HARMONIZE katembea na wasanii wangapi? Mbona kibao? Na kisa sasa hivi wamekuwa friends. Umeona eh? Kwa nini imekuwa hivi? HARMONIZE alitupeleka sisi polisi. Kwa Shutuma kwamba tumevujisha video kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Umeona? Harmonize huyo huyo alimfuata Paula na KAJALA nyumbani kwao kwa mama yake na KAJALA Kimara na Defender usiku, akarekodi na video zilitrend sana. Umeelewa? Akawa anakandamiza wale wafikishwe mahakamani kwa kosa la nini? Kosa la kuvujisha video. Umeona? Harmonize huyo huyo alikuwa na yani makolokolo kibao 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 ambayo kwa binadamu wa kawaida huwezi kumtazama mara mbili kama kioo cha jamii. Umeelewa? Alafu ile ndio ilimsababisha mpaka Harmonize akapewa ubalozi wa benki kama mna kumbukumbu nzuri.
Nakumbuka.
Hamo alisema kuna kauli moja ambayo Paula mpaka kesho kutwa, yani hiyo akikumbuka hawezi kumsahau, kumsamehe Harmonize. Kwamba alisema kwamba kuna ile kauli anasema ukimchukua Roja unapata na Kalima story ya nyongeza. Kwa Kiingereza mnasemaje wasome? Lipa lipa lipia mlipie lipa nini? Nun, yes, ehe.
Buy one get one free.
Unaona hiyo kauli mpaka leo Paula bado anayo inazunguka kwenye kichwa chake, na ndio maana hata jana alisema, yani Juma, ninakumind, haijawahi kutokea dunia nzima. Yani nitumia kazi, yani fursa ndio hivyo tu, mimi mwenyewe tu mkono ulikuwa unaniwasha nilivyomuona yule bwana Konde kafika pale kakaa kanisalimia peace kabisa.
Mimi mwenyewe nilishangaa Juma, wanakumbuka pale Leaders ulikuja na
Unajua iko hivi, sisi tulikaa nyuma kabisa ya uwanja kwenye zile nyavu nyavu. Harmonize alipita bila kutusalimia ndani ya uwanja, alienda kukaa na kina Alikiba kama sijasahau, alikaa kina Alikiba, si Kibabude, walikuwa wamekaa ndani ya uwanja. It means kwamba wakati tumekaa na Ramata pale, alikuwa anatuangalia, city ilikuwa imejaa, sababu tulikuwa tumekaa sisi wakina Haji Manara na mke wake na watoto wengi, city ilikuwa imejaa. Baada ya kipindi cha pili tulihama tukaenda kukaa na kina Paula na Hamisa, kwa sababu wao walikuwa wanashangilia timu ya kina Mario. Benchi lilikuwa kubwa jeupe, tukawa tumekaa pale. Kukaa dakika 10 nyingi, yule baba sijui uwanjani alichomoka saa ngapi, alipitia wapi, alipenyea wapi na wale mambavu yake. Huyu hapa miguuni mwangu kafika, naona mtu jamani, sasa uso yuko ndani, ananipa 5. Sasa mwanamume mwenzio anapokupa 5 alafu wewe ukataa, inaita picha mbaya, unajua eh? Alafu hakunaga kile alichonikosea kikubwa mno cha kushindwa mimi kusalimiana naye. Kama yeye na bosi wangu anasalimiana, mimi nani? Umeona? Nikampa 5, akapita zake, akaenda kumpa Hamisa 5. Alipofika kwa Paula, Paula akakunja, akasizi, akasema kichuma kiboko. Akasizi akupokea 5 yake. Na alipofika kwa KAJALA, KAJALA naye akana kama kusizi hivi, kama nitaposti video kwa sababu watu wengi mmechukua video ambayo tukio lilikuwa lishafanyika pale, wanakumbata hawajajua chanzo ni nini.
Pale wanapokumbatiana ya.
Kwa hiyo mwanzoni akamchukua mkono kabisa yeye Harmonize akachukua mkono wa KAJALA akamshika kinguvu hivi akamsalimia, akaendelea na kulo. Katika ile draft ni benchi, baada ya KAJALA alikuwa Mudi Mzungu. Baada ya Mudi Mzungu kuna kijana alikuwepo pale, crew ya Harmonize, alafu Harmonize alikuwa watatu. Lakini huku na huku katika shangwe la mpira tunaangalia nageuka hivi na namuona yule kijana Mudi katolewa.
Huyo.
Udi mnyama.
Mudi katolewa. Huyu Mudi katolewa hapa jamani, sio kwa watu wawili hapa. Ndio kama kuna video nilikuwa namfanyia Harmonize, you black guy takuua, ulete drama zako, nilikuwa namtania. Lakini end of the day nikakaa nikafikiria nikasema hapana, hakunaga vitu vya hivyo. Lakini mimi ndio nichukue nafasi hii leo, bwana, ndugu zangu mmekuja, nimuombe radhi KAJALA kwa sababu mpaka tunaondoka nikaliacha gari uwanjani, tulikuwa hatuna masikilizano vizuri, kwa sababu boyfriend wake pia alikuwa amenimind kinyama nyama, kwa sababu jumba bovu linitupia mimi.
Boyfriend wake na KAJALA.
Yuko China lakini hayuko hapa, watoto wanamjua. Kwa hiyo
Lakini inavyosikia Harmonize ameshindwa kumove on, still bado anampenda KAJALA.
Harmonize bado anampenda KAJALA. KAJALA hampendi tena Harmonize.
Kwa sababu gani?
Yaani hampendi.
Wewe una uhakika gani kama hampendi KAJALA?
Like mimi najua kwa sababu mtu, dalili ya mtu anayempenda mtu unamuona usoni na movement. Harmonize anamhangaikia. Harmonize ashaenda mpaka gym kumfuata KAJALA. Watu wa gym wakamtonya, Hamo anakuja. Anakuja sasa hivi amesema anakutafuta wewe. Kuna jina moja anamutaga nani? Mama nani sijui, mama nini sijui. Yaani jina moja hivi la kimahaba anamuitaga. Akamwambia hivi bwana, hiyo siku KAJALA hakwenda. Hakwenda kabisa gym. Alikunja. Umeona? Kwa hiyo unaona dalili. Hata yeye KAJALA unajua ni mpole.
Akiwa anataka kitu KAJALA huwezi kumzuia. Mungu Baba, we KAJALA hamuogopi mtu. Akitaka jambo lake, ndugu yangu mtaongea mpaka mtaongea tena. Yaani kwa hii situation ya pili ambayo imemkuta, aliapa mpaka akaenda kutoa sadaka kanisani. Na pasta akamuombea kabisa. Sasa basi atakuwa moyo mwenyewe, sio sisi. Kwa sababu sasa hivi KAJALA bwana huyu hapo, bwana tajiri, bwana anataka kufunga naye ndoa. It means kwamba hata yeye mwenyewe HARMONIZE labda anataka ile peace tu, kwa sababu kama anaongea na Hamisa, anaongea na wasanii wengine akina Lulu Diva, akina Wema, basi anataka peace pia kwa KAJALA.
Lakini Juma, anything can happen, huwezi jua.
Hakuna kuhappen tena.
Inaweza ikashangaa KAJALA wamerudiana na HARMONIZE.
Mama yangu mtanikoseshea hela ndugu zangu, kwa tajiri mtanikoseshea hela.
Eh?
Nyinyi ndio mnachochea. Tajiri hapa je, tajiri kakasirika.
Ah ah. Sasa hapa Juma kuna mazingira ambayo pia HARMONIZE ameanza kuyatengeneza. Unajua jana tu ile kumkumbatia, labda pengine alivyorudi nyumbani.
Ya nini? Wewe ile kumbato unalionaje?
Eh?
Yeye ndo aliforce.
Ah, sasa unajua mwanamke yule mara ya kwanza hawezi kukubali haraka haraka.
Sasa. Hapana, nikwambie kitu kimoja. Yeye sio kwa sababu ya hadhara ya watu. Yeye angekuwa anataka kweli msamaha, wala asingetumia hadhara ya watu. Yeye rafiki yake mkubwa sana Lamata. Yaani Lamata anamsikiliza Hamo vibaya mno. Alafu KAJALA anamsikiliza sana Lamata. Mpaka Lamata kanyosha mikono juu. Ujue ngoma imemshinda, kwa sababu hata mara ya kwanza Lamata ndio aliwarudisha tena walivyogombanaga. Alafu kuna Mario. Mario anaongea sana sana na nani?
Na mama mkwe wake HARMONIZE.
Na HARMONIZE. Kwa hiyo kuna connection fulani ambayo wanaweza kupitia njia wakakutana licha ya mimi kuwakutanisha. Yaani havipingiki, na maana mpaka hizo nguzo kubwa zimeshindwa, mimi siwezi kusikiliza kwa sababu
Kajaribu kashindwa au unasema kamshinda? Kajaribu kwa Malalamata kashindwa?
no, Lamata alimfuata kiukweli. Lamata alijitahidi kumwambia. Yeye HARMONIZE alimfuata Lamata, alimwambiaga, lakini Lamata alijaribu kumshauri, alimwambia kabisa, bwana wewe ukiingilia haya mambo mimi na yeye sasa hivi tutapunguzana. Ndugu yangu wewe aache kama yalivyo. Mimi nadhalilika sasa hivi, siwezi tena. Huu mlilofikia huu sasa kuanza kudhalilika kwa mambo ya kipumbavu tena, ifike hatamu. Ifike hatamu. Mwanangu katulia. Mimi tena naonekana nipo huku, mara nimefanya hivi, mara acheze nao hao. Anaocheza nao, anawazalilisha huko mitandao ya kijamii. Mimi sasa hivi ifike sasa kama ana dili la pesa aniletee. La tangazo nitalifanya, lakini sio kuniambia tena mahusiano na yeye. Ndio maana sasa hivi boyfriend wangu simweki hadharani. Kiukweli najua watu wengi wanapenda mahusiano yao na ndio maana wako proud na mahusiano yao, lakini hao hao ndio hao hao ambao walikaa na kumcheka na kumkebei KAJALA kipindi ambacho matatizo yanamfika. So jamani, tumwacheni yule binti apumzike kwa sasa hivi.
Juma, unamtaja Hamisa kwamba yuko sawa sasa hivi na HARMONIZE anaongea naye, kwani waliwahi kuwa na shida?
Walikuwa waongei.
Shida yao ilikuwa ni nini?
Hamisa na HARMONIZE walikuwa wazungumzi.
Kwa nini?
Itilafu zao zilikuwa tu za kawaida. Si unajua kila mtu jini kujua wale. Hamisa mvimbaji, Hamo mvimbaji. Kwa hiyo
Kwa nini HARMONIZE anakosana na wanawake sana?
kwa nini Hamisa nani HARMONIZE amevaa?
Kwa sababu unataja magomvi ya HARMONIZE, unataja wanawake watupu hapa. Mara Paula, KAJALA, Hamisa.
No, hata wanaume kwa sababu nakupa mtiririko wa wanawake kwa sababu wanawake, wewe hamna mwanamke ambaye uzungumze naye.
Hapana.
Ambao wewe kwa Kwaresma hii na wewe una Ramadhani.
Mimi Ramadhani nimefunga.
Haya, kwa umefunga wewe.
Hapana. Hapana.
Usiseme uongo.
Asa ndio umesema hapana.
Yaani kupishana ni kawaida. Yaani kupishana ni kawaida. Mnapishana.
Wewe unahisi kwa nini HARMONIZE anakosana na wanawake sana?
Unajua maneno watu wa kike nao wana midomo sana. You never know. Huwezi jua labda huku limepitoka huku limeingia huku, neno la huku limeenda huku. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida tu. Ni kawaida katika maisha kugombana na mwanamke wanaume ni kawaida.
Okay.
Okay.
Yaani kwa mfano nataka kusema nini yani? Usitake kuharibu ndoa za watu. Mtoto.
Sasa ndio maana nauliza kwa sababu unapotaja mara kwa sababu wameuliza swala la Hamisa.
Mambo ya
Yeah.
Wengi wameshangaa na Hamisa tena ilikuwaje? Yaani sosi nini?
No, Hamisa hiyo kawaida tu. Kawaida tu.
Waliwahi kuwa na ushikaji?
mambo ya
Ya marafiki sana.
Kuna kipindi walikuwa karibu karibu zikavuma vuma. Ulizisikia Juma zile?
Sasa kipindi kile wakati KAJALA ameachana na nani na HARMONIZE, Hamo kabla hajapita pita hapa katikati na watu wake wengi alikuwa anatafuta mbadala. Umenielewa? Sasa akawa anajipeleka kwa Hamisa mpaka alifikia kipindi anataka kumpa hela. Akampa dau la milioni 10. Umeona?
Yaani wafanye kiki au?
Hamisa akamwambia
kwa hiyo anataka mapenzi, anataka mahusiano, anataka
yeye alikuwa anataka, si ndio kipindi kile anatoa album Mlimani City na hisi. Kwa hiyo kuwa anataka kutengeneza mazingira fulani yeye mwenyewe anayojua.
anakuwa.
Ila sasa ndio ukikubali pesa yake unaweza ukawa umeisha.
Kwa hiyo KAJALA na pengine akitaka akatia mzigo,
Sasa akitia mzigo yeye ana biashara gani nakupa
lakini
Unamaanisha kuisha vipi?
hela?
Kuisha vipi?
We!
Ukichukua hela Makonde, we, hey, utairudisha kwa njia yoyote. Hey, yule baba yule, we, yani pesa yake hailiki.
Kwamba pesa yake hailiwi au?
We utairudisha kwa njia yoyote. Hey, na Hamisa akaona akapiga break za Tom and Jerry, eh?
Ushawahi kukutana na hicho kisanga? Ushawahi kukutana na hicho kisanga?
Kisanga cha HARMONIZE?
Eh.
Hela yake sitaki, Mungu anusuru. Hela yake sitaki. Sitaki ndugu yangu.
Ukwe kuokota wakati uko na KAJALA?
Eh? Ah, kipindi ipo na KAJALA sasa mimi ndio nilikuwa siongee naye. Mimi ndio nilikuwa nalipinga lile penzi.
Ah.
Na nilikuwa napeleka maneno ya fitna huku na huku.
Okay.
Mpaka kwa majani nilikuwa nimefika.
Ah.
Wewe unanijua nikitaka la kwangu. Ha?
Sasa kwa majani ulienda kwa ajili ya nini?
Nimegombanisha Rushaina na Hamisa Mobetto itashindwa mimi kwa KAJALA.
Ah, kumbe umegombanisha, sio
Kumbe
Ah, niligombanisha
kweli?
umewagombanisha.
yeye.
Sio kweli?
Ah, ni kweli. Voice ni za kweli. Sasa si kama ningekuwa nataka urafiki wao uendelee, si ningekaa nazo mwenye ndani.
Wewe unajisikiaje kugombanisha watu?
Burudani alhamdulillah. Kwa wewe mpatane Januari mpaka Disemba nye nani?
Mambo ya Lulu Diva na Chidi Mapenzi tena.
Ah. Haba moto moto, haba nielemee.
Nani amekwambia Juma unafiki mtupu?
Haba, unajua nikwambia kitu?
Chidi yuko China, Lulu Diva.
Chidi kaondoka, sasa alikuja juzi na Chidi karibia anafungua duka Mwenge.
Nimemuona yani mimi. Si wameonekana wameenda kuangalia tu ngumi ile, sio yuko naangalia.
Ngumi.
Mimi nimeona Snapchat walikuwa wamekaa sehemu.
We tulia. Haba nielemee, haba moto moto. Yaani hapo nikwambie kitu, mimi bwana vyanzo vya habari vya ukweli kabisa. Yaani na message nikikuonyesha utachoka roja. Umeelewa? Watu Chidi yuko proud na mwanamke wake. Chidi kashatangaza mpaka ndoa akisema Lulu ndo anamzingua mwenzie. Lulu mimi si familia yangu.
Chidi Mapenzi naye anapenda sana ndoa yule.
Ah, yeye hapendi kuzini. Chidi hilo nampa, yani nampa 100 ya 100. Yeye anapenda kuoa. Sasa anayetaka kumuoa sasa ndo master teaching. Na ndoa tofauti. Kwa hiyo afanye kazi. Loga ndugu yangu. Roga ndoa unaipata.
Lulu Diva alishasema anataka ndoa Juma.
Nani Chidi?
Nani?
Lulu Diva.
Lulu Diva, sijamuona.
Kweli alisema kwenye interview.
Atoboe miezi 6 Lulu Diva.
Kwa nini?
Hajamaliza mambo mengi sana. Lulu ana mambo mengi sana. Na atakayemuoa Lulu Diva amvumilie kwa hali na mali. Kiukweli. Lulu anafanya photo shooting kila siku. Wewe binadamu gani uchoke?
Asa photoshoot ni mabaya gani?
Kila siku photo shooting, kila siku rudi nyumbani kwako, anaweza kakata wiki mbili hajarudi nyumbani. Haya wewe mwanaume kweli.
Analala wapi?
Sasa kwa sababu hajaolewa bado.
Ana wapi? Location.
Sasa akiolewa sataacha?
Ataacha, hawezi kuacha yule.
Kwa hiyo Chidi amemaliza.
Chidi ndo kamuweza sasa Lulu.
Sasa Chidi anavyo
Lakini hajamweza kiivo. Hajamweza kiivo.
Sasa mimi nataka labda nimalizie ile hapa Juma. Issue ya divorce na Rushaina ni sahihi ile?
Amna, sio amna issue. Amna issue. Wewe Rushaina nadhani atakubali kuingia Wasafi. Si atatugombanisha wote yule. Yaani wote Rushaina mbea. He.
Rushaina?
wewe uongee na Rushaina sasa.
Umbea wake wa vitendo. Na anaongea naye. Mimi hakuna siongea naye. Mimi anaongea nao.
Sasa wewe unavyomwongea vibaya, uone kama unajitengeneza mazingira ya uchuki.
Ndio maana nikakwambia sitengezi mazingira yote. Wale wanajua mimi nipo kazini. Kazi yangu sehemu yangu kupata riziki.
Yule ni hatari yule?
Rushaina, wewe mtoto tafadhali wewe.
Eh.
Yule kiboko kabisa yule. Yaani yule tumpe manyota yote. Rushaina sasa hivi ukichukua simu yake wewe unakufa. Na ndio vile tu kwa sababu kanizuia, ndugu yangu kaniomba radhi, ndugu yangu nakuomba usifanye hivyo, lakini ningeziachia na nyingine na nyingine tena.
Mm-mm.
Kwa mfano akija
Mm.
Hey.
Wasafi pale unahisi atagombanisha na wewe?
We hawezi Mungu nusuru. Puh. Hapana. Yeah. Ah, divorce hapana hapana. Divorce kwanza alimkuta nje yule.
Juma, issue ya Hamisa wamemalizana.
Na nani?
Hamisa anamsikiliza Rushaina.
Hamisa tena jana akaniambia kabisa Juma, nikajifanya sasa kama unafiki, naambia lakini nimemsamehe. Unajua mlipendezana sana marafiki. Akaniambia we koma, acha unafiki mbwa wewe. Nimekwambia hivi yule siwezi kumsamehe leo mpaka kesho kutwa. Nikamwambia no.
Kwani alikuwa shoga yake wewe?
BFF.
Mbona mama Hamisa amesema Hamisa alikuwa na rafiki mmoja tu?
BFF kwa sababu matatizo, mzazi akosei. BFF. Alikuwa BFF pika pakua, anamletea mpaka nguo, mpaka anamletea nini mazawadi kibao. Yaani Rushaina kwa Hamisa akisema usiongee na mtu fulani, Hamisa anafuata. Sijui alimpiga ndele mtoto wa watu, anafuata kila anachoambiwa.
Mm-mm.
Albadili mbayana, mambo hayo hadharani.
Rushaina hajakufuata ukamwambia msamaha.
Ah, sasa si anavimba Rushaina kwangu hawezi kuja, si anajua nitamwanika.
We Juma, kwa nini umekuwa suluhisho la watu? Kwa nini watu wakufuate wewe?
Mimi Mungu kanileta duniani kwa sababu ya kusuluhisha mambo ya watu. Basi tu ndio vile anaonaga mimi poyoyo.
Juma, kuna binti moja alitrend juzi kati hapa na ilisemekana kwamba alidate na bosi wako Diamond, Rita.
Nani?
Na juzi kati alipost kwenye Instagram akisema kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake mpaka kufa.
Ya,
Watu wakaconnect dots, labda pengine ni still bado anaendelea kudate na bosi wako na nini.
Au hizo taarifa Wasafi mnazo?
Ah, mimi sijui.
Kwanza aliweka location Wasafi.
Nani Nita ndo nani?
Si shemeji yako?
Sio dada.
Yule video vixen wa kwenye My Big.
Unajua sasa hivi dunia sasa hivi kila mtu Anatamani.
Hizo taarifa WCB mnazo?
Mimi sina, simjui.
Bosi wako salimjibu?
Sasa wewe mtu gani wa kodi?
Mbona Esma anamjua Juma?
Sasa simjui yule video. Mimi najua tu yule kachukua video kama wengine wamechukuliwa
Wewe uliona chatting zake na bosi wako?
za kutengeneza. Si kuna AI.
Na kripu.
Na clip pia niletee maembe.
Na kripu. Kripu gani za kutengeneza
Unatengeneza.
Juma, zile message
sasa?
Walikuwa location.
niletee maembe.
Walikuwa location. Lete maembe sasa, maembe wanahitaji maembe.
Wewe mwenyewe unavyoongea unajistukia.
Yeye magenge hayajui.
Unaijua
Location.
Location.
Walikuwa location.
Kumbe
Location wapi?
Wanashuti wimbo.
unamfahamu. Unamfahamu kumbe.
unajua historia ya maembe.
Nimemuona tu humo, mimi simjui yule binti.
Anavalishwa mpaka na Esma.
Sasa issue ya Esma iko hivi. Sio kwamba anavalishwa na Esma. Yule binti kamtuma mtu. Unajua bwana, hii dunia kila mtu anataka kupita na upepo kwa staili yake anayojua. Katuma siku hiyo inapiga boda boda akaja kufuata. Yaani boda boda akafika. Esma ni mfanyabiashara, maskini ya Mungu. Kwa hiyo yote anayekuja lazima ampokee. Kwa hiyo hawezi kusema huyu nimuuzie, huyu nisifanye nini? Nisimuuzie. Boda boda kaja, kanunua abaya moja 200,000, kanunua matatu. Hana akataa shilingi 600,000 kwa sababu ya kelele za mitandao.
Sasa mimi swali langu, bosi wako alithibitisha kwamba alikuwa mtu wake. Wewe unasemaje ni vitu
Mimi sijaona ndugu yangu.
Umeona bwana.
Au unaogopa kibarua kitaota nyasi?
Sijaona. Sikuogopa, siogopi.
Hivi kwani ulifukuzwa kazi?
Tunaijua hiyo Juma.
Mimi sijafukuzwa kazi. Mimi ndo nilipumzika mwenyewe baada ya zile kelele kuwa nyingi, too much talk talk.
Wewe unawezaje kupumzika kazini bwana?
Napumzika. Ndugu zangu.
Ulijiamulia au uliomba ruhusa?
Mimi niliandika barua, niliambia mimi naomba nipumzike mpaka hatima yangu itakapokuwa, yani nafsi yangu itakapokuwa sawa kurudi tena.
Baba Levo alithibitisha umefukuzwa.
Baba Levo nani lopolopo, Baba Levo anakuambia A, kesho anakuambia B, kesho kutwa anakuambia C, kwa hiyo ya channel nyingine anatoka kwenye pua lake lile, kwa hiyo wala sio kumfuatisha.
Juma, uliamua kupumzika kwa sababu ya Zuchu alichokiandika? Uliamua kupumzika kwa sababu ya alichokiandika Zuchu?
Of course pia kinachangia kwa sababu unaona kama taasisi alafu tunafikia pabaya, unajua ile watu wanawekeza hela vitu kama hivyo, alafu vikiwa na drama tofauti tofauti, so inakuwa haipendezi.
Drama si mnapeleka nyie?
Sio drama tunapeleka sisi, mimi niko pale nimeajiriwa kwa sababu ya kupiga pen, kuongea.
Okay, bosi wako alikwambia nini baada ya hivyo vitu kutokea na Zuchu? Baada ya hiyo message ya Zuchu, Diamond alikwambia chochote?
No, walimalizana wao wenyewe kama kwa sababu haja yeye alizungumza kwa sababu ya media. So wao wenyewe walijua walimalizana vipi.
Kwa yani Diamond hakutoa kauli yote.
Yeah, of course.
Hakukwambia chochote mpaka umerudi kazini.
No, mpaka narudi kazini.
Wewe ulivyorudi kazini ulijaribu kuongea na Zuchu?
Nyie mngeona tu barua hapa inatembea sasa hivi.
Una bahati.
Wewe duniani kuna siri?
Juma, wewe ulivyorudi kazini ulijaribu kuongea na Zuchu?
Sijaonana naye, na nikionana naye mimi siwezi kuonana na Zuchu kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu. Tupo taasisi moja, basi nitakuwa chizi.
Kwenye kipindi wakati anakuja si uliondoka?
No, ile kipindi watu wengi hawajui. Kipindi wakati Zuchu anakuja pale, mimi nilikuwa Zanzibar. Tena nakumbuka ilikuwa Boxing Day. Niliondoka kabla Christmas. Sasa asubuhi napewa taarifa kwamba yeye anakuja kwenye kipindi.
Juma, unajua nawe ni muongo. Watu wako kwenye kipindi cha Mashamsham walisema unaumwa.
Uongo wangu nini? Mimi nilivyoishia. Sasa wale niliwaambia mimi, tena niliwaambia mimi na UTI. Kwa sababu hilo asijue niko wapi.
Wewe kwa nini Zuchu alikuomba msamaha kwa nini?
Kwangu wanapajua.
Zuchu alikuomba msamaha kwa nini?
No, tofauti yangu mimi na yeye ilikuwa niliposti video ya mama yake. Kipindi kile alikuwa kwenye bad situation. Nikaposti video ya mama yake akieleza, nakumbuka hata Malem Dida alikuwepo. Akielezea masuala ya ndoa na vitu kama hivyo. So hakupendezwa. Baada ya hapo tuliongea, maisha mengine yakawa yameendelea. So tukawa hatujaonana, alafu kuna misunderstanding hapa katikati zilitokea baina yangu mimi na yeye, lakini sasa hivi tuko fresh, tuko poa.
Yaani uposti video ya mamake yeye akuombe msamaha?
Nilipost, yani yeye hakupendezwa, alinipigia simu akawa anafoka. Umeona kwamba nimepost video ya mama yake kwamba 1 2 3, lakini video ya mama yake, lakini alikuja kufanya interview Mashamsham. Umeona?
Lakini sio interview ya Ricardo Momo.
No, sio Ricardo. Ricardo, issue ya Ricardo alizungumzia ndoa nakumbuka. Pale tayari ilikuwa kashakuja kwenye interview, ashamaliza, ashaongea, ashaniomba radhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani haikuchangia yani interview ya Ricardo.
Tunashukuru sana Juma.
Mara ya mwisho umeongea na Zuchu ni lini? Mara ya mwisho umeongea na Zuchu?
Sijaonana naye, ila niliona naye nini kwa mbali juzi kwenye iftar ndio niona naye, lakini niko busy busy. Unajua mimi balozi. Kwa hiyo sikupata bahati ya kukaa naye kibambati.
Sawa Juma.
Chochote cha kumwambia Juma?
Umetosha.
Cha kumwambia Zuchu?
Chochote afanye kazi kwa juhudi ndio kila kitu, kwa sababu tupo pale kwa sababu ya kutafuta riziki.
Bosi wako alisema ndo mwaka huu, lakini inawezekana baada ya Ramadhani Zuchu akawa shemeji pale.
Inshallah. Inshallah. Baada ya Ramadhani, Ramadhani ndio inaisha, ibaki vifungu 5.
Ndio maana yake sasa haiwezekani. Haiwezekani kwani?
Hata sasa hivi akitaka kuamua sana uwezo bwana.
Utabless.
Mimi nitabless yana kwenye harusi mtaniona.
Kwa nini siende tena? Nitakuwa mbele kimbele mbele.
Kila la kheri.
Ila Juma, uso wako ukiangalia uso wako
Kila la kheri Juma.
Umekuwa daktari sasa kuangalia mpaka uso.
Unaonyesha kabisa ni mnafiki.
Unaangalia mpaka mikunyanzi yangu ya uso.
amko sawa, yani uso wako una show kabisa kati yako na ZUCHU amko sawa.
Unaonyesha kabisa ni mnafiki. Yeah.
Niko naye sawa. Una namba yake ya simu?
Unavyoongea tu hata sura yako.
Mpigie simu basi. Mpigie tu tuongee naye.
Hebu wewe mpigie kwenye simu yako.
Wewe ndio umpigie.
Eh? Mimi simu yangu haina chaji.
Wewe mpigie.
Haina chaji nikampigia. Tena jamani, niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu.
Wewe mkataa ZUCHU kabisa.
Mimi naomba kwa kupitia nyie, naomba ngoja nipige magoti kabisa.
Juma kapiga magoti jamani.
Nimuombe radhi KAJALA.
Sio ZUCHU.
Nimuombe radhi KAJALA na shemeji yangu China kwa sababu
Sio ZUCHU, sisi tunauliza swala.
Ali mwache kwanza.
maokoto nitakosa.
Anaitwa China.
Wewe jua China hivyo hivyo. Maokoto nitakosa, wameninunia. Maana jana nimekesha mpaka saa 8 za usiku.
Unaomba msamaha.
Namuomba msamaha kwa Mario pale. Mario anakuja ananicheka, ananibeza. Kwa ajili ya kikripu tu content imenikosti. Nawaomba radhi familia yangu, nawapenda sana.
Sawa. Imeisha hilo Juma.